Kitu kitakuwa utamu utamu. Eh bwana, wananiita Mkojani kama Mkojani, Mkojani bin Darweshi bin Tarabushi. Imeisha hiyo jamaa. Madili kama leo inasimama hapa naongea kama balozi wa Silent Ocean nipo. Kwa hiyo vitu vingi tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu vimefunguka. Tunapata riziki. Nashukuru Mungu inshallah.
Okay, nadhani sasa hivi mtaani ukizungumza watoto mpaka wazee, ukitaja jina la Mkojani limekuwa famous sana, famous sana. Ili kwako wewe unaonaje na unawaambiaje Watanzania kutokana na kipaji ambacho umeonyesha kutokana na hilo jina la Mkojani?
Jambo la kheri na waendelee kunisapoti, sijabahatisha, ni kitu ambacho naishi katika ndoto zangu. Kwa hiyo wao waendelee kusapoti hicho ninachokifanya. Inshallah waendelee kunisapoti, waendelee kunisapoti. Kikubwa ni wao kunisapoti. Kwa hiyo hakuna shida yoyote. Najisikia faraja.
Je, tutegemee kumwona Kipupwe?
Unajua mimi ni mfanya biashara, kwa hiyo kile ambacho wanachokitaka mashabiki ndo ninachokifanya. Kwa kama kuna kipindi Kipupwe akihitajika basi atarudi. Kama kipindi hiki naona huduma ya Mkojani inahitajika vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitashauriana na management yangu, manager wangu Famonga akisema tumrudishe Kipupwe tutamrudisha, akisema tuendelee na Mkojani. Kwa hiyo tutafata mashabiki wanachokitaka, kwa sababu sisi tunafanya kwa ajili ya mashabiki. So kwa ajili yetu.
Sawa sawa. Huwa mara nyingi tunapokuona wewe tunamwona Nagwa, lakini leo mbona hapo uko peke yako? Nagwa tunamzungumziaje Nagwa kwa leo, siku ya leo mbona yupo?
Hata kaburini pia nitakuwa peke yangu. Kwa hiyo binadamu ndo tuko hivyo. Leo niko peke yangu, kaburini nitakuwa peke yangu. Kwa hiyo kama niko peke yangu, niko peke yangu shekhe. Si unaona niko peke yangu hapa?
Okay, au Nagwa sio Muislamu? Au naye hayupo kwenye hii management hapa?
Ni Muislamu ila management tofauti. Mimi nina management yangu na yeye ana management yake.
Okay, mafanikio ambayo unayapata wewe, je, na watu wako wa karibu ambao umeaso nao kama kina Nagwa na kadhalika ambao tumewafahamu kupitia wewe, haya mafanikio ambayo unayapata
Nagwa sijaswa naye. Nagwa ni msanii wangu. Yaani kuwaswa naye ni yule mtu ambaye kipindi natafuta jina nilikuwa naye. Kwa hiyo ukitaja Nagwa unataja brand yangu, mimi na Tinwhite. Kwa hiyo sijaswa naye Nagwa, iweke vizuri. Maana kuwaswa naye ni kwamba yule nimetafuta naye maisha. Mimi ndo nimemshika mkono na kumleta mjini. Kwa hiyo ni kijana wangu. Kwa hiyo
ananufaika na wewe pia.
amenufaika mpaka leo namtaja kwa interview. Miaka miwili nyuma usingeweza kutaja hilo jina. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho tunajivunia mimi na Tinwhite tumetengeneza kijana, watu wamempokea, wamemjua. Ni jambo zuri kwetu pia. Ananufaika mpaka unamtaja pia ni manufaa kwake.
Okay, na hebu naomba nikumbushe msemo mmoja tu ambao unadhani Watanzania wengi ambao huwa wanakufuatilia na kutazama wanaupenda.
Mingi tu bulbul, ng'ombe unijui. Hapana. Jamani nimetoka kufuturu, msinitoe akili bwana.
Lakini huwa wanasema mtu akishafuturu anakuwa huru kidogo kwa vitu fulani hivi ambavyo anaweza kavifanya.
Angalia na eneo lenyewe hili. Angalia hapa tulipo na hivyo vitu unavyotaka kuvileta. Kwa hiyo mimi naona kwa sababu akaunti yangu ipo YouTube na Instagram, kwa burudani zaidi wao wanifuate huko Mkojani, hivyo watapata burudani zangu zote.
Kwa unamaanisha kwamba kipindi kama hichi hapa cha Ramadhani kipindi kama hichi cha Ramadhani hauruhusiwi kuongea vitu fulani hivi ambavyo vitakuwa vinapotosha jamii, lakini kazi ya sanaa bado unaendelea kuifanya, na hapa tupo kwenye kazi ya sanaa. Vipi?
Sipotoshi jamii mimi. Mimi hata kazi zangu ninazozifanya miezi yote sio za kupotosha jamii. Isipokuwa nimesema eneo tulilokuwepo ni eneo adhimu. Hapa naomba tuzungumzie Silent Ocean. Wana jambo lao la kutimiza miaka 17. Sisi kama watu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu, vitu kama hivyo. Sasa tukianza kuzungumza tena inakuwa tatizo.
Okay, ndugu yangu Mkojani, kabla Mkojani huyu ambao tunamjua leo sisi hapa, Mkojani wa kipindi cha nyuma alikuwaje?
Wewe unaona alikuwaje?
Wengi maisha yako hatujajua, yani ulikuwaje maisha yako ya nyuma kabla Mkojani huyu ambao tunamuona sasa hivi?
Mimi maisha yangu ni vile vile, kwa sababu mimi kabla ya kuanza kuigiza nilikuwa nafanya biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kimaisha sijabadilika sana, kwa sababu hata sasa hivi sio kwamba labda Mkojani ni tajiri ana mahela, ni Mtanzania wa kawaida tu ambaye anaweza kumudu maisha yake, kuweka luku, kulipa bili ya maji, vitu kama hivyo. Kwa hiyo toka zamani nilikuwa hivyo vitu na vimudu, isipokuwa kilichotofautiana zamani na sasa hivi ni umaarufu. Sasa hivi nimekuwa maarufu sana, zamani sikuwa maarufu sana. Ila kimaisha hayajabadilika sana, sio sana bado, yakibadilika mtaona. Maisha si kama mimba, wewe uwe na mimba watu wasijue.
Kwa hiyo bado yani ni yale yale, hayajabadilika, ila akibadilika inshallah tutarudi kwenu, mtaona tu vitu vyangu na magorofa na manini manini vitakuwa vinaonekana. Sasa hivi wala sio kitu cha kuelezea.
Okay, na mara nyingi sasa hivi inasemekana jinsi unavyovaa, appearance yako unamkopi mzee wetu hayati Mzee Majuto marehemu ambaye ametutoka. Ili kwako wewe unalichukuliaje na hii sifa ya kufananishwa na Mzee Majuto?
Labda niweke vizuri, sifa kufananishwa ni jambo zuri, yule ni mfalme, hakuna mtu yoyote katika maisha ya kawaida watu wakamfananisha na mfalme akachukia. Ukija swala la mavazi, mzee alikuwa hana vazi moja icon kwamba anavaa msuli na shati. Mzee alikuwa anavaa nguo tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Ila kinachokuja kutuletea uwiano labda lafudhi kama inataka kushabihiana, lakini yote kwa yote ni kwamba ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu mimi kufananishwa na mzee Majuto. Hiyo nafasi hata wewe mtangazaji ukiambiwa na mashabiki tunaona unavaa viatu vya mzee ni jambo kubwa sana, sababu mzee ni legend, miaka 50 kachekesha. Kwa kijana kama mimi ni nani niichukie au nikatae kufananishwa na mzee? Kwa kwangu mimi linanipa motivation kuendelea kupambana zaidi.
Okay, una neno gani la mwisho wa kuambia sasa hivi watazamaji wa Foxe TV na watazamaji wa Majira hapa? Una neno gani la mwisho wa kuambia sasa?
Nawapenda sana kusema ukweli, nawapenda sana sana. Inshallah waendelee kunisapoti ili mambo yaendelee kuwa bulbul. Mimi sina mengi jamani, nimefunga. Tukutane huko YouTube, tukutane Instagram, kila kitu kitakuwa utamu utamu. Bwana, wananiita Mkojani kama Mkojani, Mkojani bin Darweshi bin Tarabushi. Imeisha hiyo. Jamani, mtantoa akili ukumbini hapa.
Okay bwana, hapa tulikuwa na Mkojani. Nadhani tumepata vitu fulani hivi ambavyo amazing kutoka kwa Mkojani. Usiache kusubscribe hapo chini, utakuwa umetisha sana. Thanks, one love.